Kwamba alipewa sumu kwenye chakula, na ndizo taarifa ambazo tunazipata kwa watu wengine mbalimbali kupitia social media pia na watu wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo unakuta kwamba inaeleza kuwa alilishwa chakula, sumu kwenye chakula. Kwa hiyo chakula ndicho alichowekewa, lakini pia na mtu ambaye alimpatia sumu, taarifa hizo zinazunguka ni mtu wake wa karibu na ni rafiki yake ambaye wamekuwa naye katika siasa muda mrefu, na ndiyo anayeonekana na anayeshutumiwa na shutuma hizo, na japokuwa bado haijathibitika kikamilifu, ila ndivyo huanza kutokeza taarifa za uchunguzi na serikali pia huanza kuchunguza. Kwa hiyo
Wakati naenda kwenye send off waongee, sababu wakati naenda kuoa nilibidi nichukue koti kwake. Enzi hizo tukiwa tunaazimana nguo kama ambavyo nyinyi wengi wenu huwa mnaazimana. RC Gambo, karibu.
Mheshimiwa,
Sababu ya tatu ya Chokura RC Makonda, sumu hiyo iliwekwa na Gambo. Utafiti unaeleza kuwa
kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, bahati nzuri mimi Makonda ni rafiki yangu muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye harakati za vijana, tumepambana na vita mbalimbali, tuweza kuwa na uthubutu wa kusema yale ambayo nadhani vijana wa leo hamwezi kusema.
Kutokana na Gambo na Makonda hadharani mara kadhaa walishawahi kujiita mapacha kwenye siasa.
Kuna nguvu ya shetani ya Kifrimason iliweza kuingilia kati kwa madaktari kusababisha kwa lengo la kwamba niondolewe duniani kwa njia kama aliyoondolewa nani, kuondolewa nani huyu Michael Jackson. Michael Jackson alipigwa sumu na daktari wake. Kwa hiyo huruka ambayo ilivyokuwa katika hospitali nilizowahi kulazwa, miongoni mwa watu waliokuwa wananihudumia kama matibabu yangu waliweza kuwa na ajenda hii ambayo nilipewa taarifa pia kwa wale watu ambao wamekuwepo kwenye vikao na kwenye makubaliano ya kuweza kuja kunidhuru kwa kunipatia sindano yenye kuniteketeza. Nakumbuka nilikuwa naishi kwa njia ya nini? Kwa njia ya sindano na ni kwa masaa. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo sindano moja ije nichomwe niweze kupoteza uhai wangu. Nisikilize vizuri. Lakini mmoja wapo aliinuka na kuzungumza kwamba Cassian, usikubali kuchoma sindano katika siku ya leo. Usikubali kuchoma sindano. Kama unakumbuka kwenye mitandao ya kijamii, utaona kwenye mitandao ya kijamii, sijui kama hizo taarifa wameshazifuta ama la, kwa sababu zipo ambazo ninagombana na madaktari mpaka mkuu wa mkoa aliweza kuja, ambaye ndio Makonda alifika na hii taarifa ilimfikia, kwa sababu nilikuwa nimegoma kuchoma sindano hiyo siku, kwa sababu nilikuwa najua ni kwa sababu gani kwamba nitachomwa sindano ya sumu ndipo niweze kufa. Umenielewa vizuri kama Michael Jackson alivyokuwa, na ndicho kilichotokea pale. Kwa hiyo tulivutana sana pale, na kwa sababu tayari msaada ulikuwa nauomba, serikali ilikuwa imeshaitikia tayari. Kwa hiyo watu wakaona kama nimekuwa mwenda wazimu, au wengine wakasema mimi kwa sababu nimeanguka, nimepasuka kwenye kichwa na viungo vingine, hii ikapelekea kwamba watu waone kama huyu jamaa akili zimefyatuka, kwamba huyu amehitaji kulilia msaada muda wote apate. Serikali imeshamkumbuka, imempatia msaada wa kumtibia. Leo hii anakataa matibabu, anakataa kutibiwa tena pale Muhimbili. Unajua watu waliongea vitu vingi sana huo muda. Watu waliona kama nimechanganyikiwa, lakini kiukweli Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwanza ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwa rafiki yangu katika televisheni hii ya Nuru katika Giza. Mimi ni mtumwa wa Bwana Mwinjilisti Pascal Cassian, nikiwa katika nchi ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena nichukue nafasi hii ya kukukaribisha. Ninalo jambo ambalo pia bado nina huzuni, natamani kukuletea Kukushirikisha wewe kama rafiki yangu ambaye umekuwa pamoja nami toka mapito yangu yote ambayo nimeyapitia, umekuwa pamoja nami. Kwa hiyo ndio maana ninashirikiana na wewe katika mambo muhimu ambayo yanahusu maisha yetu ya kiroho na mambo mengine ambayo tunayapitia. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninaamini kuwa kunako watu ambao wananibeba kwa ajili ya maombi. Lakini na imani kuwa wale wote wanaofuatilia huduma yangu wanafahamu historia yangu na changamoto zinazotokea kwenye maisha yangu na wameendelea kusimama pamoja nami. Kwa hiyo kupitia maombi yao naamini pia huwa nasimama. Nimepitia changamoto nyingi, maumivu mengi, lakini ninaamini kupitia maombi yenu Mungu ameendelea kunisaidia. Kabla tujaenda katika jambo lolote, basi funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako uliyotupa mimi na mtazamaji wangu. Katika mioyo yetu tunayo huzuni sana. Mioyo yetu imejaa huzuni kwa sababu ni kupata changamoto za wapendwa na mpendwa wetu ambaye amepata shida, na sasa mambo yanakuwa ni mengi na amekabiliwa na changamoto kubwa kwenye maisha yake. E Mungu, tunaposhirikishana hivi, kwa sababu sisi sote ni familia na sisi wote tunatamani kuona uzima wako. Wewe ndio Mwokozi wa kutuokoa katika dunia hii. Baba, endelea kutushikilia katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, nimeomba nikuletee habari ama taarifa. Kama unavyofahamu mimi ni mtu muhimu sana na niliyeweza kusaidiwa na kuguswa kimaisha na Mheshimiwa ama RC Makonda, aliyekuwa mkuu wa mkoa na sasa yuko pale Arusha,
Hospitali iko India na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye Pascal Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakaokuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Nami nimetumika tu kama bomba linalotoa maji, lakini si mwenye maji. Lakini kitendo cha kukubali na kunivumilia kama mkuu wenu wa mkoa na kunisikia pale ninapohitaji mnisaidie, haya ndio matokeo yake. Ndugu yetu Pascal, madaktari walisema hospitali iko India na wamefanya mawasiliano wenyewe, manake mkuu wa kitengo cha hapa kinachohusika na magonjwa ambayo ndugu yetu Pascal ni sehemu ya ugonjwa kwa msumbua, na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake, ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakaokuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Kwa asante Mungu kwa wananchi ambao wanauelewa na upendo mkubwa kwa gusa wananchi wenzao. Na ningewaomba tu, maisha yetu haya sio marefu, tuishi kwa kupendana. Msaidie mwenzako unapoweza kumsaidia. Na wakati mwingine sio lazima kila mtu ajue, lakini fanya kumpa furaha mtu mmoja aliye na huzuni na Mungu atakubariki. Kwa kusema hayo, ninamtakia Pascal safari njema. Mimi kiongozi wao ni daktari wangu, sababu huyu ametoka serikalini. Hata kama pesa zikipotea nitambana mimi daktari, sio Pascal tena. Mgonjwa atabaki kuhangaika na ugonjwa, lakini daktari atasimamia mambo yote yanayohusu matibabu, atawasiliana na madaktari wenzake, na yeye atapata nafasi ya kuona teknolojia ya wenzetu inavyokwenda vizuri zaidi.
Nazidi kumwombea kiongozi wetu wa jiji la Dar es Salaam na hata Watanzania ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru sana kwa sababu mnaona jitihada za kiongozi wetu wa RC Makonda katika jiji letu anavyopigana na changamoto za kijamii kusaidia watu mbalimbali ambao hawajiwezi na wengine ambao wana changamoto kama za kwangu.
Funga mlango sasa hivi tuwapata. Bana, tunakutakia safari njema. Asante sana.
na ndipo pale ambapo amepatia matatizo, na bahati mbaya kabisa kwamba serikali imeshindwa kutoa taharuki kwenye mioyo ya watu katika nchi ya Tanzania, labda kwa kuhofia mfumo ambao imeuweka kiserikali na kisiasa, labda pia inahofia namna ya kutoa taarifa, huenda kuna watu wanahusika katika serikali na inaweza ikawaharibia ama ikawaletea kuchafuka kwa namna moja ama nyingine, na ndiyo maana huenda labda wanasita kuweza kutoa habari, kwa sababu huenda wakaharibu mambo katika jamii, kwamba labda anaweza akasikika mtu ambaye ndio amehusika na hilo jambo la kumdhuru Makonda, kama vile ambavyo ilivyo kwamba amenyweshwa sumu. Kwa hiyo ndio maana huenda serikali pia bado haijatamka tamko lolote, imekaa kimya. Lakini hiki kitu kimekuwa kinatupa changamoto na kinatuhuzunisha sana sisi ambao wa Tanzania tunaipenda pia serikali yetu, kwa sababu tumeona pia hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Mheshimiwa Pombe Magufuli, wakati wa uhai wake tumeanza kusikia tu taarifa kwamba amepata tatizo, kwamba amefariki, na serikali ikawa inaficha ficha tu, ikawa inaficha ficha hivyo hivyo, na mwisho wa siku kana kwamba yani hatuamini, mara zikatolewa taarifa za kwa baadaye kwamba ni kweli ameweza kufariki. Sasa hata hii taarifa ya RC Makonda kwangu mimi ina huzuni zaidi kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu ama rais wetu huyu ambaye amepita ameondoka kwa kuzuriwa, na nadhani ilivyokuwa inaelezeka kuwa nayo ilikuwa ni changamoto kama hizi hizi zilizompeleka mpaka kwenye umauti wake, na mwisho wa siku serikali ndio ikaja kutoa taarifa kwa umma kwamba amepoteza uhai. Kwa hiyo hii pia hata katika upande wa RC Makonda imetupa challenge sana, imetupa stress. Wengi hatuna amani, tuko kwenye maombi makali kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu huyu pale ambapo alipo aweze kuimarika. Mungu amwokoe, amrudishie uhai, arejee tena katika kazi zake anazozifanya, kwa sababu Mungu ndo akamchagua, na hiki ndio kilio chetu. Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa hizi kuwa wewe kama rafiki yangu kwa mara nyingine, juzi nilitoa taarifa. Kwa hiyo kama rafiki yangu uliyenitazama mabara Ulaya, bara Afrika, ni nini kinaendelea? Kwa hiyo mimi ni ndugu yako, nakumbuka ni mtu muhimu sana yule kwangu, kwa ndio maana niko kipaumbele. Watu wengine wamekuwa na tabia moja, wanaona kana kwamba ninapoongelea swala la Makonda wanahisi kuwa mimi ni mwanasiasa. Wengine wanasema unajua akili za watu zimevurugika sana. Kwenye issue serious ya uhai wa mtu, mtu ana comment ujinga. Kwenye issue serious ya uhai wa mtu, mtu anaingiza chuki, anaingiza vitu vya kipuuzi, vya kijinga, kiasi kwamba unaweza ukasoma comment ya mtu amekurupuka tu kijinga, yani hajui maana ya maisha ya mtu. Mtu anaweza akawa mbaya kwako, lakini hawezi kuwa mbaya kwa mwingine. Na nataka tu nikwambie wewe unanitazama hapo, adui wa rafiki yako usimfanye awe adui yako wewe, kwa sababu namna alivyoshindana na rafiki yako wewe haikuhusu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe atakasirika kama wewe ukiona huyu anachukiwa na wewe hajakukosea na wewe ukaingia kubeba lawama ama ubaya usiokuhusu. Sasa kuna watu wengine kwa from nowhere hawana hata communication yoyote na Makonda, ndo kitu kinachozungumzwa tu ni wivu ama roho tu mbaya ama ni roho chafu. Unakuta unaongelea kitu cha Makonda from nowhere, mtu ajui uzito ambao ulionao kwake yeye. Mtu ajui kwamba Makonda kwangu ni mtu wa karibu kiasi gani na amegusa kiasi gani maisha yangu na amepigania vipi maisha yangu. Sasa hapo unakuta mtu naongelea kuhusu Makonda from nowhere, mtu anakurupuka kuja kuleta ma comment za kipumbavu za kijinga ambazo ni za kijinga kabisa. Hii inahuzunisha na inafedhehesha sana na inaumiza nafsi yangu sana kwa asilimia kubwa. Mimi ni mtu serious sana, na kwenye mambo serious ya kiroho ni mtu serious sana, na nina misingi na misimamo yangu. Ninajaribu kuongea sana na watu ambao wamekuwa wakiingiza Mizaha kwenye issue serious. Kwa hiyo tu nichukue nafasi hii kusema kwamba nimepokea taarifa ambazo pia bado kwa sababu kwa namna ambavyo napiga simu ya Makonda imekuwa ngumu kupatikana. Najaribu kupiga simu ya Makonda imekuwa ni ngumu kuweza kupatikana, kwa sababu nilikuwa na namba mbili za Makonda, lakini toka limetokea hili tatizo sikuweza kumpata hewani, simu zina hazipatikani. Kwa hiyo huenda familia imeona ni vyema zaidi izime simu ama kutengeneza mazingira mengine ya kuweza kumweka salama, labda katika hali ya kumwangalia. Kwa hiyo nimependa nitoe taarifa kushirikiana na wewe unanifuatilia kwa ajili ya kukuomba kwa ajili ya maombi juu yake, tuendelee kumwombea. Taarifa tulizozipata ni kwamba kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinaendelea kuja, kwa sababu hivyo hivyo hatujapata taarifa kutoka kwa kiongozi yoyote, vile ambavyo vilivyoendelea tukapata taarifa kwamba amepata sumu. Watu wa karibu tuliweza kupiga simu lakini hazikupokelewa. Na kama unavyofahamu, yule sasa hivi ni mtu mkubwa zaidi kwenye sekta ya uongozi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hata mawasiliano yake yanakuwa sio rahisi kupatikana kwake. Yaani hata kama una communicated kubwa kiasi gani, inakuwa sio rahisi kuweza kumpata, kwa sababu hata kama simu itaita unakuta yani yuko busy zaidi mpaka akapate kuweza kuconfirm kwenye simu yako. Sasa naweza nikatoa taarifa hii ambayo mimi mwenyewe bado nina huzuni, bado hatujapata taarifa ambazo ziko njema. Taarifa zinasemekana kwamba ni kweli kabisa kwamba amekunywa sumu, amepewa sumu. Na taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba yuko South Africa ambako ndo amekimbizwa kwa ajili ya matibabu ya ambayo yanaendelea. Na inavyoelezea kuwa kwamba alipewa sumu kwenye chakula, na ndizo taarifa ambazo tunazipata kwa watu wengine mbalimbali kupitia social media pia na watu wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo
Aliyeniazima koti wakati naenda kwenye send off waongee, sababu wakati naenda kuoa nilibidi nichukue koti kwake. Enzi hizo tukiwa tunaazimana nguo kama ambavyo nyinyi wengi wenu huwa mnaazimana. RC Gambo, karibu.
Mheshimiwa,
Katika zama ambazo teknolojia ya habari imekuwa inampa mtu yeyote uwezo wa kuandika na kuposti chochote kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda iliyopostiwa kwenye mitandao kadhaa ya kijamii na kuandikwa kuwa amelazwa nchini Afrika Kusini yu mahututi kutokana na kulishwa sumu kwenye chakula na mbunge Mrisho Mashaka Gambo wa jimbo la Arusha mjini, hivyo kumhusisha Gambo kuonekana na mgogoro na Makonda kwenye nafasi yake ya ubunge. Aliamini watu wangeamini kwa urahisi kuliko kumweka Godbless Lema wa Chadema. Gambo pia amezushiwa kwenye uzushi huu kwa kuamini kwamba jamii inamtazama Gambo kama ni mtu mtata mtata, mtu wa mapambano. Historia yake ya kugombana hadharani na baadhi ya viongozi waliopita katika mkoa wa Arusha akiwa kama mkuu wa mkoa na mbunge, basi isingekuwa ajabu watu kuamini kuna ugomvi pia kati yake na Makonda. Sababu ya tatu ya Gambo kuhusishwa na uzushi wa sumu kwenye chakula, inadaiwa kwamba kwenye chakula alichokula RC Makonda sumu hiyo iliwekwa na Gambo. Utafiti unaeleza kuwa
kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, bahati nzuri mimi Makonda ni rafiki yangu muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye harakati za vijana, tumepambana na vita mbalimbali, tuliweza kuwa na uthubutu wa kusema yale ambayo nadhani vijana wa leo hamwezi kusema.
kutokana na Gambo na Makonda hadharani mara kadhaa walishawahi kujiita mapacha kwenye siasa na marafiki wakubwa, mtu amelishwa Makonda sumu kwenye chakula na Gambo itaaminika kirahisi kwa kuwa ni marafiki na ni kawaida marafiki kula chakula mara kadhaa pamoja bila kuchukua tahadhari, kwa kuwa wana
unakuta kwamba inaeleza kuwa alilishwa chakula sumu kwenye chakula. Kwa hiyo chakula ndicho alichowekewa, lakini pia na mtu ambaye alimpatia sumu, taarifa hizo zinazunguka ni mtu wake wa karibu na ni rafiki yake ambaye wamekuwa naye katika siasa muda mrefu, na ndiyo anayeonekana na anayeshutumiwa na shutuma hizo, na japokuwa bado haijathibitika kikamilifu, ila ndivyo huanza kutokeza Taarifa za uchunguzi na serikali pia huanza kuchunguza. Kwa hiyo mtu anayeonyesha kuwa amemwekea sumu mpendwa wetu huyu Makonda ni mtu wa karibu ambaye amekuwa naye katika siasa. Kwa hiyo ndiyo huyu mtu kama unavyomuona hapo ambaye wamekuwa naye katika siasa. Hivyo basi, kwa hiyo ina maana hapa tulipo bado sisi wenyewe hatujapata taarifa kamili kwamba mpendwa wetu yuko wapi, kwa sababu serikali kama serikali bado imekaa kimya. Lakini kitu ambacho kiukweli huwa kinahuzunisha kwa upande wa serikali yetu, inaona wananchi wake ambao inawahudumia na inawaongoza, na yenyewe ndio yenye mamlaka, yenyewe ndio inayojua. Sasa kinachokuwa kinasikitisha katika serikali yetu hii ni kukaa kimya, na hii inapelekea watu kuendelea kuwa na pressure na huzuni. Unajua kuna watu hawajui kabisa mioyoni mwa watu upendo wa kiongozi, mtu kama yule, upendo ni mkubwa sana. Watu wana huzuni, wanasononeka muda wote. Kwa hiyo taarifa zetu tulizozipata, mimi kama rafiki yake wa karibu, ndugu yake wa karibu, ambaye amegusa maisha yangu mimi, RC Makonda, amefanya maisha yangu pia kwa sehemu kubwa. Alitumika katika sehemu nilipokuwa katika hali ya mahututi, sina pa kushika, sina pa kwenda. Na kukumbusha tu kwamba hivi Makonda ndiye aliyeagizwa na Rais John Pombe Magufuli kwa upande ule wa mwaka huo, wakati nimepata ajali ya gari. Hakuwepo mtu wa kuweza kunisikia, hakuwepo mtu wa kuweza kunikumbatia, wa kunipatia fedha ambazo zilikuwa zinahitajika kunisafirisha kunipeleka nchini India. Kumbuka tu ni kwamba nikizungumza Makonda kwangu ni wa muhimu, kwamba serikali yangu ya Tanzania, makanisa ambayo walisikia kwamba mimi naumwa, yapo makanisa mengi ambayo yalisambaza barua ili nisiweze kusaidiwa kwenye kupata ule msaada. Na mara ya kwanza ilikuwa inahitajika tu milioni 25 tu. Lakini makanisa haya makubwa yalitumia barua, yalisambaza barua kwamba huyu mtu msimpatie nini? Msimpatie msaada. Umenielewa? Barua zilifika zikasambaa. Lakini kwenye ulimwengu huu uwezo ukachukiwa na watu wote. Katikati ya barua zinasambaa kwenye makanisa, kanisa moja ilipofika ambapo ni mchungaji ambaye tunaelewana naye sana, ndiye aliyenipatia barua hiyo, nikaweza kuona na kunipatia taarifa hizo kwamba bwana, unahangaika kutafuta msaada, lakini kumbuka kwamba huu msaada kwenye makanisa sio rahisi kupata, labda watu binafsi ndani ya makanisa. Lakini kusema wakatangaza kwa makanisa, barua zimepita. Moja ya barua ni hii ambayo watu wanasema wewe ni mpinga Kristo, ni mtu ambaye wewe umegeuka, unaliharibu kanisa, wewe ndio unalibomoa kanisa. Kumbe mimi ni mtu ambaye nimekuja na ukweli kwenye maisha niliyopitia na kuja kulipasha kanisa, kuliambia kinachoendelea ndani ya kanisa. Kwa sababu sikiliza, katika nchi ya Tanzania ni miongoni mwa watu, ni mtu wa kwanza kusimama kuanza kuzungumza vitu vigumu na vizito vilivyokuwa vinaogopa kusemwa ndani ya kanisa. Ni mtu wa kwanza ambaye nilibeba ujasiri baada ya Kristo kuniita kumtumikia kutoka katika maisha hayo ya nyuma. Kwa ujasiri ule ambao niliuona kumbe Mungu anaweza kuniokoa, kama ameniokoa huku, anaweza kuniokoa huku. Kwa ndo mtu wa kwanza Tanzania kusimama kuanza kuhubiri injili ngumu ya kutaja mpaka majina ya watu. Ni mtu wa kwanza kabisa katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana leo unaona zimezaliwa roho zime nguvu za vijana watumishi wa Mungu wengine mbalimbali ambao leo wengine wanawekwa ndani kwenye maisha yao. Wamewekwa ndani kwenye maisha, wanawekwa ndani, wanafunguliwa makesi, wanafanya hivi. Umenielewa? Kutokana na nguvu ambayo imeachiliwa ndani yao. Lakini mtu wa kwanza kabisa kusimama na kuwa na mapambano kama haya. Lakini katika hali hiyo ilionekana mimi kuwa adui na nimekuja kubomoa kanisa, nimekuja kuharibu kanisa. Sasa nini kilichotokea? Kwa hiyo ndio kilisababisha kukawa na vita ya kutokupata msaada. Sasa katika hali ya kulilia kutafuta misaada hata nje ya makanisa, makampuni mbalimbali, nilitangaza Lakini haikutokea mtu akaja kabisa na pesa kubwa ya kuweza kunisaidia. Kumbuka pia niliweza kufukuzwa hospitali nyingi sana za Tanzania hapa kwa sababu tu ya changamoto za kishetani na uadui uliokuwepo. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya mimi, kwa sababu kuna nguvu ya shetani ya Freemason iliweza kuingilia kati kwa madaktari kusababisha kwa lengo la kwamba niondolewe duniani kwa njia kama aliyoondolewa nani, kuondolewa nani huyu Michael Jackson. Michael Jackson alipigwa sumu na daktari wake. Kwa hiyo hulka ambayo ilivyokuwa katika hospitali nilizowahi kulazwa, miongoni mwa watu waliokuwa wananihudumia kama matibabu yangu waliweza kuwa na ajenda hii ambayo nilipewa taarifa pia kwa wale watu ambao wamekuwepo kwenye vikao na kwenye makubaliano ya kuweza kuja kunidhuru kwa kunipatia sindano yenye kuniteketeza. Nakumbuka nilikuwa naishi kwa njia ya nini? Kwa njia ya sindano na ni kwa masaa. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo sindano moja ije nichomwe niweze kupoteza uhai wangu. Nisikilize vizuri. Lakini mmoja wapo aliinuka na kuzungumza kwamba Cassian, usikubali kuchoma sindano katika siku ya leo. Usikubali kuchoma sindano. Kama unakumbuka kwenye mitandao ya kijamii, utaona kwenye mitandao ya kijamii, sijui kama hizo taarifa wameshazifuta ama la, kwa sababu zipo ambazo ninagombana na madaktari mpaka mkuu wa mkoa aliweza kuja, ambaye ndio Makonda alifika na hii taarifa ilimfikia, kwa sababu nilikuwa nimegoma kuchoma sindano hiyo siku, kwa sababu nilikuwa najua ni kwa sababu gani kwamba nitachomwa sindano ya sumu ndipo niweze kufa. Umenielewa vizuri kama Michael Jackson alivyokuwa, na ndicho kilichotokea pale. Kwa hiyo tulivutana sana pale, na kwa sababu tayari msaada ulikuwa nauomba, serikali ilikuwa imeshaitikia tayari. Kwa hiyo watu wakaona kama nimekuwa mwenda wazimu, au wengine wakasema mimi kwa sababu nimeanguka, nimepasuka kwenye kichwa na viungo vingine, hii ikapelekea kwamba watu waone kama huyu jamaa akili zimefyatuka, kwamba huyu amehitaji kulilia msaada muda wote apate. Serikali imeshamkumbuka, imempatia msaada wa kumtibia. Leo hii anakataa matibabu, anakataa kutibiwa tena pale Muhimbili. Unajua watu waliongea vitu vingi sana huo muda. Watu waliona kama nimechanganyikiwa, lakini kiukweli hawakujua nini ambacho napambana nacho. Miongoni mwa wanamuziki ambao walikuwepo, mojawapo ni wakina Mrisho Mpoto, waliweza kufika pale. Mrisho Mpoto alikuwa kipaumbele sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inafanyiwa matibabu, na wengine wanamuziki wengi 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 wa ulimwengu huko walifika pale na watu mbalimbali. Lakini walipoona hiyo hali ya kukataa kutibiwa tena, ninakataa, nashindana na madaktari na manesi na wauguzi. Sasa mwisho wa siku wakatafutwa madaktari wana saikolojia pale, ili labda waje wanisikilize, waone kwamba labda nimelose kiakili. Lakini kiukweli, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshapata ambacho ninakijua kinini kitatokea, sikutaka kuambia ninapingana na kuweza kuuguzwa ama kulala pale. Kwa sababu gani? Kilichotokea ni kwamba nikawaambia mimi sikubali kuchoma sindano tu mpaka mkuu wa mkoa aweze kufika. Na walikuja pale, nikawaambia siwezi kuchoma sindano hapa, na nikakataa pia hata kulala pale, kwa sababu jambo ambalo nilikuja kulipata kwamba kama nitalala usingizi, kitakachotokea manake usiku linaweza kutokea, kwa sababu makusudio ya shetani ni kuniondoa katika uso wa dunia, ni kunyamazisha kabisa nisiweze kuhubiri ama kuongelea na kufunua vitu ambavyo leo ulimwengu umeshafahamu vitu vingi. Unajua leo watu wanaona kana kwamba injili hii na ufahamu wa mitume na manabii wanachukulia tu lilikuja kwangu ni jambo jepesi. Najua kuna maelfu duniani wamefunguliwa na wameelewa. Kuna watu walikuwa wanaelewa ya mambo, lakini waoga, walikuwa waoga wa kuweza kujitokeza kuweza kusema ule ukweli. Lakini Mungu alinipaka mafuta na kunipa nguvu kwa wakati ananiita. Ujasiri wangu Umesaidia pia sana kanisa na dunia. Mpaka leo watu wamefunguka, lakini hawajui mambo haya mengi ambayo nimeyafundisha na kuyazungumza, na wengine sasa wameyasikia na wameenda kuyafundisha na kuyafundisha, na tayari dunia imeelewa, kwa sababu pia ni mtu wa kwanza Tanzania kuweza kuzungumza ukweli juu ya Freemason kutoka na maisha niliyotoka na kuingia. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza pia kujitokeza katika nchi ya Tanzania, kujitokeza kwamba jamani, ukweli ni huu, maisha ni haya, nimeishi. Na ndio kitu mtu wa kwanza pia kuweza watu kuwafungua ufahamu kuhusu ambatanisho la kifrimasoni na kanisa na manabii. Ndio mtu wa kwanza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo taifa langu hili linapotazama, ninajaribu kuzungumza sana habari ya Makonda kwa ujasiri. Makonda, baada ya yote sasa hayo kutokea, nimekosa msaada wa namna yoyote. Kilichotokea ndipo alifika akishirikiana na rais na wananchi sasa, kwa sababu yeye alikuwa na nguvu, ndipo akaja kwa ajili ya kunishika mkono. Na aliponishika mkono alipambana, kwa sababu pesa zilikuwa ni nyingi zaidi za kuelekea nchini India. Nilikuwa natakiwa kusafirishwa kupelekwa nchini India, na isitoshe Muhimbili pale nilikuwa tayari nimeshafukuzwa kwa mara kabla sijapata msaada, nilikuwa nimeshafukuzwa, nimerudishwa nyumbani, tumbo linaozea nje, yaani linaoza utumbo ulikuwa tayari, tumbo lilikuwa limeshaanza kuoza, na maana yake kibofu pia kilikuwa kimeshaanza kupata shida, kulikuwa natoka usaha. Kumbuka pia tumbo lilikuwa bado linatoa maji maji, kwa sababu bado halijapona, lilikuwa bado na nyuzi mbichi. Na kwa sababu sasa ya kukosa matibabu, kila hospitali nilipokuwa napelekwa, shetani alikuwa anaingilia, anaingiza hila yake kwa madaktari. Kwa hiyo kila sehemu nilipokuwa nakwenda hospitali kulazwa, kulikuwa na vita kubwa. Kwa lengo ilikuwa ni kwamba hata wale wauguzi walikuwa wanauguza nikate roho niondoke duniani. Kulikuwa na uhasama mkubwa sana ambao niliupata. Kwa hiyo wanapoona ya kwamba mimi nimesimama, ninamzungumzia Makonda kwamba nina uchungu, najisikia vibaya, yule ndugu ambaye alinishika mkono Mungu alimtumia akamuinua. Na sio mimi tu, Makonda amesimama nyuma ya mamia na mamia wenye tabu. Watu wanamuona Makonda kama anajipendekeza. Ukiwa hujakaa karibu na Makonda unaweza ukamchukulia ni mtu mbaya. Hizi firigisu firigisu hizi wanazozileta huku ni kumtengenezea tu. Unamtengenezea. Sawa, kwa sababu binadamu hatulali nao kitanda kimoja. Lakini tunataka nikuambie kwamba mtu muovu, mambo maovu waga yanaonekana, hayachukuagi muda. Umenielewa vizuri? Yaani muovu hawezi kudumu na mwenye haki anaonekana tu. Na ndio maana watu wa Mungu, watumishi mbalimbali wamekuwa wakifika kwa Makonda. Ukweli tu moja tu uzungumze kwamba Makonda amegusa jamii, sio Tanzania tu, anagusa watu maelfu duniani. Na watu wote wanatamani kuwa karibu na nani? Na Makonda. Na wanatamani mkuu wa Makonda aende kuwa mkuu ama kuwa kiongozi kwenye mkoa wao ama wilaya ama sehemu fulani fulani. Na ndio maana Makonda wakati amepata nafasi kubwa ya kuwa mwenezi wa CCM, alikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini ile nafasi kwa sababu ya wivu, na ndio maana wamemshusha. Kwa sababu walihisi kuwa huenda anaweza akafika sasa kuwa kama kuja kuwaongoza. Na ndio maana firigisu hizi baada ya kuona ile nguvu, kwa sababu wananchi wote walikuwa wanaelekea kwenda kumlilia Makonda. Sasa unajua zile maneno wanaongea, huenda hata walienda kuchochea kule kwa mkubwa kwamba huyu mtu anakutengenezea mazingira kwenye jamii uonekane kwamba hauko sawa sawa. Huenda ndivyo iliweze kuchangia hivyo kwamba ilibidi sasa huyu, kwa sababu watu wote macho yote yamegeukia kwake. Kwa hiyo huenda waliamua kufanya hiyo mbinu ya kumshusha ili kusudi waondoe wasije wakafanya kawa mtu fulani. Kwa hiyo Makonda kwangu amekuwa ni mtu ambaye amekomboa sana maisha yangu, amepigania sana maisha yangu.
Kwa hiyo ndio maana nachukua nafasi hii nikikuomba pale ambapo alipo yuko South Africa, akiwa bado anauguzwa, akiwa bado anapatiwa matibabu, nikusihi mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Ninarudia, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Kwa hiyo ndio maana huyu ndugu amekuwa akilia na wagonjwa, wenye mahitaji, wajane, mayatima, vijana wenye madawa kulevya. Amepambana na vitu vikubwa ambavyo vinaogopwa kwenye dunia. Anagusa mpaka madawa kulevya. Amegusa sehemu kubwa. Amegusa wajane, kina mama. Amepigana swala la ardhi. Makonda kwenda kufaulu mji wa Arusha pale. Arusha ndio kitovu kikubwa cha watu ambao akili zao zimekaa kushoto Arusha. Lakini Makonda ameenda kuiweka Arusha vizuri, vijana wadogo, na yule mji ni mji wa mbaya, mji wa vijana wahalifu, mji wa vijana ambao wanavuta bangi, wanakula vitu vya ajabu ajabu Arusha. Lakini Makonda, hekima Mungu aliyompa, angalia jinsi ambavyo ule mji umetulia, na ule mji jinsi ambavyo vijana wanamlilia, vijana wanampenda, kina mama wanalia. Leo sasa hivi wakina mama, sijui ni wakina mama wangapi wanaomboleza kama mimi ninavyoomboleza. Vijana wangapi ambao wamenusuriwa kwenye madawa ya kulevya? Wakina mama wangapi ambao wameguswa na Makonda? Kwa hiyo angalia muda kama huu ni jinsi gani ambavyo wanavyolia wakina mama. Hawana sehemu tu ya kujitokeza, lakini kiukweli wapo wakina mama wanaomboleza sana. Kwa taarifa tu hii nataka niseme kwamba wapo wakina mama wanaomboleza sana. Na kule aliko Makonda ajue tu kwamba maombi ya wale aliyowasaidia ni kama yule mwanamke katika Biblia ambaye alikuwa anagusa maisha ya watu kwa kuwasaidia na kuwashonea mavazi. Mwanamke yule alipokufa, watu waliomboleza wakalia, kwa sababu walijiuliza, tunampata wapi huyu mtu? Mtu huyu alikuwa anagusa maisha yetu. Biblia inaeleza kwamba huyo mtu alifufuliwa, maana yake alifanywa kuwa mpya, mifupa yake ikasimama tena. Kwa hiyo, kwa uchungu wa watu na maumivu na huzuni za watu, huenda Bwana akasikia maombi ikiwa bado maisha yake hajaondoka, sumu haijachukua maisha yake. Na Mungu ni mwenye nguvu, naamini hakuna kitu kinachoshindikana kwake. Kwa maombi yetu, kwa namna na sala zetu, wewe unayenitazama hapo, ndio maana nimekuja kwako kukuomba na kusisitiza, naomba tukashikamane na kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Taja jina la Makonda. Maombi yanasikika, maombi yanasikika, mnyororo wa maombi unasikika. Taja jina lake wakati unaomba, omba, muombe Makonda, muombe Makonda. Yuko South Africa, ameweza kupewa sumu na anatibiwa, na taarifa zinaonyesha kuwa hali yake sio nzuri, kwamba amewekewa ile wanaita nini, oxygen. Ameweka oxygen, maana anapumulia nini? Anapumulia mashine, na ndio taarifa zinazoonekana. Kwa hiyo wana na binti za Mungu, nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye mnanifuatilia hapa, nimeguswa sehemu ya moyo wangu. Ni kama jinsi ambavyo naweza nikaguswa kwa mama yangu, kama vile nimeguswa na mtoto wangu, guswa na mchungaji wangu au na mtu mwingine wa karibu na mimi. Makonda ni mtu wa karibu, kwa sababu ni sehemu yangu ya ni madhabahu hii naleta mbele yenu. Unapotaja jina la Makonda kwenye maombi, Bwana atasikia. Kwa maombi yako Makonda atainuka tena. Kwa maombi yako Makonda atasimama, atarejea tena. Tumuombee Makonda, tumuombee Makonda, na Bwana atasimama, Bwana ataitika. Nina huzuni sana, Halafu sielewi kwa nini nina huzuni hivi juu ya Makonda. Moyo wangu una huzuni sana. Nimeshinda siku hizi, nina huzuni. Najitahidi kufanya hivi, najitahidi kwenda hapa, lakini moyo wangu una huzuni. Na watu mbalimbali wanaonifahamu wanakutana nami, wanasema, mtumishi umepigwa, mtumishi una changamoto gani? Hawajui mtu aligusa sana maisha yangu. Mimi najua, hata nikikueleza hivyo huwezi ukajua. Mungu alimtumia Makonda. Nilikataliwa India kwa sababu nilikuwa niko mahututi. Watu kwenye hoteli zile ambazo serikali ilizungumza. Nimekataliwa India kwamba nitafia kwenye hizo hoteli kubwa zenye nyota. Kwa hiyo nikafukuzwa, lakini nikapigwa simu huko, Makonda alituma tena pesa ili kuweza kupata sehemu ya kujihifadhi kwa ajili ya kuendelea matibabu nchi ya India. Wewe isingekuwa Makonda kumtumia Mungu kumtumia Makonda, leo hii hapa historia yangu ingekuwa imeshafutika. Nikizungumza habari ya Makonda nina uzito wa kuzungumza hapa na kuonyesha tu. Makonda ameshika sana maisha yangu, na si maisha yangu, ya familia yangu. Watoto wangu leo wangekuwa wameshasahau na sijui wangekuwa naishi vipi. Lakini pia leo injili hii isingesikika kwako, ningekuwa nishasahaulika katika uso wa ulimwengu. Halafu mtu ajitokeze anazungumza kinyume na Makonda. Haijalishi yeye ana madhaifu, ni mwanadamu. Kila mtu duniani ana madhaifu, hayupo ambaye amekamilika, na yule aliyekamilika ni Mungu. Ukijiona umekamilika wewe hauna madhaifu, basi wewe ni Mungu, na wewe hauwezi kuwa Mungu kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo hakuna kiumbe ambacho kimekamilika. Kila kiumbe kina madhaifu, hata awe rais awe nani. Tatizo la watu wa ulimwengu, hata wakimuona rais, yaani hakuna rais ambaye ameonekana kwao ni mwema. Kila rais anayeingia anaonekana tu mbaya. Ndivyo tulivyo watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii na kuzungumza, tumuombee mpendwa wetu, Mungu atamuinua. Uhai uko mikononi mwa Bwana, akaufiche. Nichukue nafasi hii basi kuomba pamoja nawe. Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni mwaminifu. Kawakumbuke wagonjwa wote, na Makonda alipolazwa ukamkumbuke. Tunamwombea Baba, uliweza kufufua, uliweza kuponya wagonjwa wa aina mbalimbali. Basi tunakusihi malaika wako anayeweza kufuatilia uhai wa Makonda akafuatilie sasa, akaguse kitanda chake, akaguse kitanda kikalete kuwa na nguvu ya uponyaji. Baba, zile mashine zikatoweke sasa, akawe mtu ambaye yuko hai. Tunaomba uwepo wako kwenye kitanda chake, rejesha uzima na afya. Dunia inapomwomboleza kupitia marafiki na televisheni hii, ee Mungu, ukaitikia maombi ya kumwinua huyu kiongozi. Amegusa watu wengi, amepambana na vitu vingi, na maadui wamemuinda, wamemtegea mashimo. Wewe umemwokoa, kamuokoe tena na hapo. Amesimama kwa ajili ya wengine. E Mungu, usimwache maadui wake wakajipa furaha, wakashangilia. Mungu kamuokoe, kamuinue, rejesha maisha yake. Na yule yule ambaye wanasema ameweza kuhusika, kama ndiyo yeye, Baba shughulika naye. Wewe ndio uwe mtetezi, na wewe ndio uwe mwenye haki, na wewe ndio mhukumu, wewe ndio unayejua. Fuatilia kila mtu ambaye alihusika na ukamdhihirishe kwa ajili ya mfano wa watu wengine. Kisifichike jambo lolote. Tunaliomba Bwana hili likapatikane kuonekana kwenye macho yetu na mioyo yetu, tukagundue ubaya uliotendeka na ijulikane kuwa huyu ni kiongozi ambaye ametumwa na wewe na ni kusudio lako katika taifa na kizazi hiki. Ninaamini Yesu umesikia. Katika jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ponya wagonjwa wanaonitazama, ponya wagonjwa wale ambao wako hapo, ponya ule mama, kijana na ule binti, kila aliyelemewa. Unapomgusa Makonda, gusa hata wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo, amen.